Nilikuja huku kwa nia moja tu, kuja kushirikiana nanyi, kuja kuishi nanyi. Ninajua kiu ya wana jimbo la Mbinga vijijini, naijua, na hivi karibuni kila ninakopita wananiambia, bwana we, sisi hatuna shida na wewe, ushapita, lakini usifanye kama mtu fulani, usifanye kama mtu fulani, kwamba ukigeuka umegeuka, simu hupokei, huna unalolifanya. Hapana, mimi naitwa Benaya Kapinga. Mmesikia maneno hapa ya ndugu zangu waliotangulia. Mimi ni mtu wa tofauti na huyo mnayenifananisha. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili yenu, nimekuja ili mnitume na nipo tayari kutumika. Kitabu alichoshika Mneki hapa ni kitabu kikubwa kikubwa sana. Nikianza kukisoma hapa hatutamaliza, lakini yako mambo mazuri sana yaliyosemwa na mengine mmeyasikia. Mimi ninaahidi nitayasimamia kwa nguvu zangu zote yatekelezeke. Ninafahamu shida za wana wa jimbo la Mbinga vijijini, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana Mbinga vijijini, nazifahamu. Nafahamu shida kwenye afya, nafahamu shida ya barabara. Bahati nzuri kwa Maguu barabara tumepata majibu. Tuombeane kwa Mwenyezi Mungu, tuishi tushuhudie utekelezaji wa ahadi hizo. Upande wa afya, ninafahamu ndugu zangu mnapopata shida, kuna shida nyingi sana. Kwa bahati mbaya sana tuna vituo vichache sana vya afya, lakini pia hatuna hospitali ya wilaya, na hususani kwa upande wetu sisi tunapaswa tuwe na hospitali ya halmashauri ya wilaya vijijini. Kwa kipindi cha miaka 5 nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwanza tunakamilisha ujenzi wa vituo vya afya kama sera ya CCM inavyosema, lakini pia nitahakikisha tunapata hospitali yetu sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mbinga vijijini. Sio hivyo tu, mimi nashuhudia watu wanapata shida kufikia hivyo vituo. Mtu kama huna ng'ombe, huna mbuzi za kutosha, basi utafia nyumbani. Maana yake ni nini? Ili ufike Litembo lazima uuze kitu kikubwa. Uongo kweli? Mimi alipo kwenye ilani ya CCM, lipo kwa mtindo mwingine. Mimi binafsi ninafikiria tupate magari, hata kama sio ambulance zile za kupiga ving'ora, hata tukapata Noah, hatutafika hospitalini? Hatutafika hospitalini? Basi tutanunua Noah kwa kuanzia katika ngazi ya tarafa, zitubebe pale tunapoumwa, zitukimbize wapi? Hospitalini. Hiyo ni ahadi yangu mimi, sio ya Mneki. Zikifika zile za CCM tutashukuru zaidi, na mimi nitahakikisha kwa sababu nimeziona mle zitafika nazo, lakini kwa kuanzia haraka haraka tutatafuta Noah zitupeleke hospitalini. Mimi natokea Lito, kufika Litembo lazima uuze ng'ombe. Kutoka Rwanda ufike Litembo au uende Peramiho lazima uuze ng'ombe. Hivi watu wote wana ng'ombe? Watu wote wana ng'ombe? Kwa hiyo vidole havilingani, si ndio? Kwa hiyo tutatafuta usafiri wa nafuu, tunapopata shida basi utufikishe kwenye vituo vya afya. Tumefikiria tuanzishe mfuko wa elimu. Mfuko huo utachangiwa na wananchi pamoja na mimi, tukishirikishana pamoja. Tukumbuke hata mkiangalia mabango haya yamesema ushirikishwaji kwa Mbinga mpya, tunataka maendeleo. Kwa hiyo nimeona kuna kero ambazo tunaweza kuzitatua wenyewe, ikiwemo tukiwa na mfuko huo wa elimu tutatatua matatizo ya mabweni. Shule hizi wakati fulani wanafunzi wanatakiwa walale hapo shuleni, lakini kwa bahati mbaya mabweni yale hamna, si ndio? Lakini pia Kuna vitu mbalimbali vinatakiwa vifanywe, kumpa tuzo kidogo mwalimu anayefanya kazi pale, kumpa motisha. Kwa hiyo kupitia mfuko huo utasaidia kufanya hivyo na watoto wetu wafanye vizuri zaidi. CCM oye! CCM oye! Sio hivyo tu, kwa upande wa vijana mmesikia hapa, serikali yetu hii ina ahadi ya kutenga mapato 10% kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu, si ndio? Mimi nitasimamia utekelezaji wa ahadi hiyo uweze kutimia. Kikubwa ninachoomba vijana, hela ile haiji kwa kijana mmoja mmoja, mnatakiwa muunde vikundi, hela iwafikie hapo. CCM oye! Lakini pia mtakapokopa, kwa sababu ni mkopo tena usio na riba, ukikopa shilingi 100 utalipa shilingi ngapi? 100. Kwa hiyo niwaombe sana, na mimi sina tatizo na sina hofu na nyie, najua ni watu wazuri, walipaji wazuri. Mkikopa mlipe, ili kesho imsaidie mtu mwingine. Sawa sawa ndugu zangu, sawa sawa ndugu zangu. Yako mambo mengi, yapo mambo mengi sana. Swala la maji tutalishughulikia kama ilani inavyosema. Ilani imejieleza vizuri sana, lakini kuna jambo muhimu sana. Sisi watu wa Mbinga vijijini, tuko vijijini na shughuli yetu kuu ni nini? Kilimo. Sawa sawa ndugu zangu, nimejipanga vizuri sana kwenye sekta hiyo, nimejipanga vizuri mno. Kwanza kuhakikisha soko la mazao yetu. Jimbo hili ni kubwa kidogo, huku tunalima sana kahawa, lakini upande mwingine wanalima zaidi mahindi. Sasa ukipita unasikia malalamiko mengi sana. Kwa hiyo nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha mkulima anapata soko la mazao yake.